Katika sehemu 44 hapa tuko na Mo Classic Movie Studio. Bad Guys inazidi kusonga mbele season 1. Unapatikana Msata Chalinze, stendi ya Bagamoyo. Hii ni ofisi ya kwanza. Anapiga window aina zote.
This is when I book.
Lakini zile movie zote kali za kijanja pia zinapatikana. Anauza memory card, flash disk pamoja na card reader.
Yaga.
Bila kusahau bongo movie pia zipo. So, huyu ni mkali wa kuweza kumsaka. Hiyo ni ofisi ya kwanza.
Oh, you made me, baby. Yeah.
Siri safi kabisa za Korea, Kichina, Kizungu, Kituruki, Kihindi na kadhalika.
Asante,
Namba za simu za kuweza kumpata Mo Classic Movie Studio ndio hizo hapo. Just call him, ni pale Msata ndipo anapoweza kupatikana. Ofisi ya pili
asante, angalau nina
ndio hii hapa.
sina majeraha.
Anafahamika kama Enoki Classic Movie Studio. Hapa anawakilishwa vema zaidi na mzee Adamu, fundi wa kuchoma vyuma, ni pale Mwanzugi ndipo anapoweza kupatikana. Na pia namba za simu zipo, unawezekana kuweza kumpigia simu na ukajipatia movie zote kali kuanzia siku ya Jumatatu na kuendelea.
Ndo naamini kila mwanzo unakuwaga mwisho wake.
Hapa ni sehemu 44, wanaita Bad Guys Agitate, tamaa. Hii hapa moto bado unazidi kusonga. Hii ndo hadithi ya mkali unaweza kumuita Padeji. Alikuwa ni mpiganaji wa masumbu ya mtaani na alimbutua mpinzani siku hiyo. Alikubaliana na matokeo, kamnyanyua kwa sababu ilikuwa ni fair. Kuna dogo alikuwa pembeni akiwa anaangalia kila kitu. Huyo hapa wanamuita nani? Huyo ndo mwenye tatuu ya skull, yaani tatuu ya mizani. Kamwangalia sana bwana mdogo, alimpa tu ishara, ni zamu yako, nenda kashughulike na kuku wako. Dogo naye pia ni mpiganaji, lakini huyu ana roho mbaya zaidi, ni wa kutembeza dozi tu. Pambana na wapinzani zaidi ya watatu wanne, finya barabara, piga hasa, chapa, piga mingi mpaka watu wakaingilia katikati. Wewe ngoja utaua, subiri wewe, niachilieni. Wewe Padeji na bwana mdogo ilikuwa ni kitu kimoja, na walikuwa chini ya dokta. Dokta ambaye inaonekana anamfahamu vema zaidi Sky. Dokta anaweza kuhusika na wale ambao wana utimamu, yani anahusika na masuala ya utimamu wa akili. Naona sasa, kumbe yuko upande wa Padeji na wa vijana wote anawajua. Okay,
พี่ชอบเล่มนี้
hichi kitabu nakipenda sana, inabidi nawe pia uweze kukisoma. Wanakiita The Count of Monte Cristo.
Sasa kwa Sky naye kuna mambo yake anayofanya huko.
เด็กคนนี้น่าสนใจนะครับ
Ukijana amenivutia, tunawezekana kuweza kufanya naye kazi. Jina lake wanamuita Achira. Akataka kujua daktari anaongea na nani. Alijificha. Maana ile ilikuwa tu ni hadithi kwa ufupi ya Padeji. Basi daktari akatoka na mtu huyu. Sky alipoweza kutazama kwa umakini huyu mtu ni nani, ana ile bracelet ambaye anaamini huyu ndo muuaji. Sasa mengi anayakumbuka. Hata ile siku alipoweza kuja hospitali akiwa na Pitaki, basi kuna mtu huwa mara kwa mara yeye mwenyewe alisema kwa kinywa chake kwamba mtu huyo alikuwa akipenda sana kuweza kumleta hapo hospitali.
มีคนเคยพาผมมาที่นี่
Anachokumbuka ni bracelet, ule mkufu kwenye mkono. Anaamini huyo ndo muuaji, ndio aliweza kuua watu wote. Kwa nini anaambiwa ni yeye? Sasa anahitaji kupata ukweli, ukweli wa mambo yote. Hao watu walikuwa wakiweza kuangalia hadithi ya nani? Wanasema kwamba kuna kijana ambaye amewavutia sana na wanawezekana kuweza kumtumia kwenye kazi yao, anaitwa Achira. Achira akafungua laptop kuhitaji kujua nini kinachoweza kuendelea, kipi kisa na mkasa. Sasa baadhi ya mafaili ya video akawa anahitaji kuweza kuyafungua. Ile siku alipoweza kuja yeye pamoja na Pitak, mauaji yote yaliweza kutokea, rekodi zote ziko hapa, kwamba hili ni jambo la kuweza kusingiziwa. Alikuwa akiweza kuwa ni mtu mwingine, yeye huwa anasimama pembeni tu na ukutanika na zana, lakini muuaji ni mwingine, na hata kama anavyokuwa akiweza kushika ile silaha, muuaji anaweza kuja ni mwingine na uchukue ile zana na kuweza kuua. Kwa hiyo kweli akawa ameweza kupata hapa kwamba amesingiziwa.
ไปที่เป็นคนพยายาม
Kwa hiyo hata maneno Jane aliweza kuyazungumza mahakamani yote ilikopo ni uongo, kwa sababu alilazimishwa kuweza kuongea na Pitaki, na Pitaki pia kuwa na ushahidi, kumbe muuaji ni mwingine. Kwa hiyo hapa Sky anapata kweli kwamba yote alizushiwa, yote ni mambo ya kutengenezwa, yani wamemframe. Ala, akapata kweli, na ndio kitu alichokuwa akiweza kufuatilia. Alice kutana na Resi, mzee wa dharau, upo sahihi.
นายคิดถูกแล้วแหละ สารวัตรพิทักษ์เป็นคน
Inspector aliweza kununua, alimnunua him kuweza kumua Sky. Ala.
และเขายังยอมรับด้วยว่าเป็นคนจ้างนายฆ่าสกาย
Na pia akanunua watu wengine waweze kumua Sky gerezani.
เพราะอะไร
Kwa nini?
ถามว่าเพราะอะไร
Nakuuliza kwa nini?
เพราะสกายฆ่าลูกสาวสารวัตรพิทักษ์
Aliamini kwamba Sky kaweza kumua binti yake. Hey. Kumbe ndo sababu.
มันก็เลยเอาสกายเข้าทีม
Kwa hiyo akamleta Sky kwenye timu ili kuweza kulipa kisasi, ndio?
ล้างแค้น ใช่ไหม
Au nimekosea? Ndio, upo sahihi.
มันปั่นหัวให้เราฆ่ากันเองเหรอ
Kwa hiyo alitaka sisi tuweze kuuana wenyewe kwa wenyewe, si ndo maana yake? Res alikasirika sana. Je, juu hili swala nawe pia unahusika? Yaani nikuulize, nawe hili swala unalijua? Eh?
นายคิดว่าไง
Wewe unafikiria nini? Mzee haongeagi sana. Kazi ipo. Namchai yuko zake huku anavuavua, binti alimfuata.
ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะพัง
Kila kitu kimejitenga.
ตัดผลชั่ว กลับมาทำเรื่องชั่วๆซะเอง
Timu tuliweza kujenga kupambana na watu wabaya, sasa wanapambana wenyewe kwa wenyewe.
หนูมีคำสารภาพของสารวัตรพิทักษ์
Unafikiria yote yanasababishwa na Pitaki? Anaambia ndio, nina ushahidi. Pitaki aliweza kununua mtu kuweza kumuua Sky.
ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
Na yuko wapi kwa sasa?
นี่ลุงไม่รู้จริงๆ
Ina maana kwamba hujui ni sehemu gani Pitaki alipo? Hujui ni sehemu gani alipoweza kujificha? Na mchai mwenyewe shangaa.
ลุงต้องจับเขา
Ni lazima umkamate mtu huyu, la sivyo
นี่เธอเป็นห่วงลุงเหรอ
อีก2 ปี
atarudi kwako. Kwa hiyo unahofia kuhusiana na mimi? Ndio, umeshaweza kustaafu kwa miaka 2.
Huna haja kuweza kumsaidia mtu, anaambia bado sijastaafu.
ตามสายงานเนี่ย
Na kitu kingine, mimi bado ni kamanda wako, kwa hiyo inabidi uweze kunisikiliza.
เรื่องของพิทักษ์
Kuhusiana na swala Pitaki, usifanye chochote pasipo amri yangu.
ห้ามทำอะไรเด็ดขาด
ถ้าลุงไม่กล้าจับ
Kama utaweza kufanya hilo swala, nitakwenda kumkamata mimi mwenyewe binafsi, na natumai utanielewa kwa nini nakwenda kumkamata Pitaki. Hawezi kununua watu, hawezi kumuua Sky akiamini Sky ndio mtu aliweza kusababisha kifo cha binti yake. Sasa Pitaki mahali alipo, mlango unafunguliwa hapa. Kamvuta dogo ndani, anataka kumtoboa na kisu. We ni nani? Pambana. We Pitaki, kumbe ni Namchai. Hey, vipi? Namchai ndio mtu aliweza kutambua Pitaki sehemu gani alipo, alijificha wapi.
ที่หมวดนิน
Huyo anamuita Nin, ndio mtu aliweza kukamata nafasi ya Day. Day amehamishwa kupelekwa kwenye kesi nyingine. Nipo sahihi, nilijua kabisa utakuwa umeweza kuja kujificha huku.
เกิดอะไรขึ้นกับพี่อะครับ
Nini kimekukuta wewe?
มีคนจะฆ่ากู
Kuna mtu alitaka kuweza kuniua mimi. Ni nani?
ผมไม่เห็นหน้ามัน
Sijaona uso wake, lakini ana tatuu nyuma mgongo wake ya skull, yani tatuu ya mizani.
รู้แต่
เฮ้ยนิน เช็คทะเบียน
Oya nini? Fuatilia wahalifu wote wenye tatuu nyuma ya mgongo wao ya mizani. Sawa mkuu.
นี้โจทย์แม่งโคตร
Una maadui wengi sana Pitaka.
พี่
Mimi sijali kuweza kushare mambo na wewe. Mimi mwenyewe pia niko poa.
แย่อยู่แล้ว
Nina vingi vinavyoweza kumtosheleza. Vipi kuhusiana na timu yako?
เละเทะว่ะพี่
Ni machafuko tu.
ลูกพี่รันแม่งกัดผม
Binti wa Aran hataki kuweza kunipa nafasi kabisa. Yaani kila hatua anaweza kuipita ananifuata. Ndiyo, hata kwangu alikuja.
ขนาด
Nikamtisha kwa cheo changu, lakini bado hakutaka kuweza kunisikiliza. Yaani Alice. Ni kweli hatima ipo sahihi.
ไปเยอะ
Anafanya vile vile kama babake anavyoweza kufanya.
แทนพ่อ
Na sasa hivi binti yake anahitaji kulipa kisasi.
มึงจะปิดมันไปนานแค่ไหนว่ามึง
Sasa ni lini una mpango wa kuhitaji kuweza kumwambia kila kitu binti kwamba wewe na baba yake mlifanya kazi pamoja, mlikuwa marafiki?
มันเอง
Nahitaji uaminifu wake kwanza.
อลิส
Lakini kwa Alice haiwezi kuwa rahisi akaweza kupata uaminifu wako mapema namna hii. Fanya haraka, fanya kitu.
แล้วก็ระวังตัวด้วยล่ะ
Na pia inabidi uweze kuwa makini zaidi. Fanya mambo yako, maliza haraka na uweze kumwambia kila kitu. Na kingine, hii nafikiri ni kitu ambayo unahitaji kwa sasa kwa sababu anaamini yuko kwenye hatari. Kampa bastola. Yapi yanafuata zaidi? Nadhani majibu mengi tutaweza kuyapata wiki ijayo. Mimi hapa ni kuambia sina la ziada. Maana naye inaonekana Sky ameshaweza kutoka kule alipokuwepo baada ya kuweza kupata ukweli kwamba ni kweli amesingiziwa, hajaua mtu yeyote, bali kuna kamchezo kaliweza kuchezeka na mmoja wapo ambaye anahusika na issue ni dokta, maana dokta yupo karibu na Padeji na kuna mtu anaitwa Achira ambaye tumemwona tu kwenye hadithi fupi ya Padeji, hatujajua uhatari wake yuko wapi kwa sasa. Why prosecutor amekuwa katili namna hii na yuko kwenye masuala ya sheria? Je, sheria kwake haina thamani? Ndio maana anaamua kuweza kupitia njia nyingine tofauti. Juu ya hao wote anaweza kuwaua. Kwa nini anaua? Tukutane wiki ijayo wakati tunakwenda kuimaliza season 1 hii hapa. Wiki ijayo season 1 itakuwa ni final. Hapa ni 44 Bad Guys. Sina la ziada. Bye bye.